Wa kuongoka kwa Paulo mtume. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema uhusiano wa mtu na madhabahu inayopokea sadaka. Lengo kubwa ni sisi Wakristo kujua madhabahu ya Mungu huyu tunayemwabudu na kumtumikia. Kumbuka jambo hili, nilikwambia kule tulikotoka ya kwamba bila ya madhabahu hakuwezi kufanyika kitu chochote cha kiroho. Bila ya madhabahu hakuwezi kufanyika kitu chochote cha kiroho. Ukienda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, yani ukienda kanisani lazima kuwe na madhabahu ili mambo ya kiroho yaendelee hapo kwenye hiyo madhabahu. Lakini pia ukienda kule kwenye madhabahu zile za giza, yani kwenye nyumba za ibada za waganga na wachawi, wanapokusanyika huko nao lazima watengeneze madhabahu. Kwa nini wanatengeneza madhabahu? Madhabahu ni nyumba ya miungu, mahali ambapo miungu watu wanakutana nayo hapo, wanaiabudu hapo, wanapeleka shida zao hapo, wanapeleka maneno yao hapo kwenye hizo madhabahu. Na ndio maana kila Jumapili kama Wakristo tunaenda kanisani. Kwa nini tunaenda kanisani? Tunaenda kanisani kwa sababu imani yetu inatuambia kwamba huko ndiko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie neno hili huruma, huruma za Mungu. Neno huruma ni neno la Kiswahili linalomaanisha hali ya moyo ya kuonyesha upendo, hisia za kujali kwa mtu au watu wanaopitia matatizo, maumivu au watu wanaopita katika hali ngumu. Ndiyo maana ya neno huruma kwa Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaongozwa na wazo kuu linalosema huruma za Mungu. Huruma za Mungu ni nini? Lile neno za ni kiunganishi cha wingi, yaani inaonekana huruma za Mungu ziko nyingi, na ndio maana aliyetuandikia wazo kuu ameandika huruma za Mungu. Sasa huruma za Mungu ni nini? Huruma za Mungu ni udhihirisho wa upendo, rehema na msamaha wa Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni udhihirisho wa upendo, rehema na msamaha wa Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatutaweza kuona huruma hizi za Mungu kama hujajua madhabahu hii ya Mungu, hutaweza kuziona. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu anayetupenda sana, na ndio maana aliacha enzi na mamlaka akashuka kwa sababu ya huruma zake, ili akae na sisi wanadamu ambao ni wenye dhambi. Alishuka huku, lakini hatutaweza kuona huruma zake Mungu huyu kama hatutaijua madhabahu hii ya Mungu, kama hatutaijua madhabahu hii. Unapoijua madhabahu hii ya Mungu ndipo unapoweza ukaona huruma zake huyo Mungu. Watu wanapokwenda huko wanapokea uponyaji, wanapokea kufunguliwa kwao, hata kama shetani aliwaonea. Wanapokusanyika kwenye madhabahu hii ya Mungu aliye hai, Mungu huyu anajifunua kwao na kujidhihirisha kwao na kuondolea yale matatizo. Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23 anasema maneno haya: kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya changamoto kubwa ambayo kanisa pia linakabiliwa nayo, kuna Wakristo ambao wanaweza wakawa wanamwabudu Mungu huyu, hawamjui kama ni Mungu wao, hawajui huruma zake, hawajui uwezo wake. Na ndio maana nilikwambia kwamba mtu anaweza akapita kwenye shida, asikimbilie kwenye madhabahu ya Mungu, akaenda kwenye madhabahu ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi kuona madhabahu hii ya Mungu aliye hai ikimpigania. Sasa Paulo anaandika, anazungumza maneno haya kwamba alipokuwa anapita huko na huko, aliona watu waliokusanyika wamekaa kwenye hiyo nyumba ya ibada, lakini madhabahu yao imeandikwa mnaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na hii ni hatari ambayo ipo. Si kila madhabahu ya kwenda. Madhabahu nyingine zinakuwa na maandishi katika ulimwengu wa roho. Maandishi yale yanaandikwa kwamba mnaabudu Mungu huyu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikwambia madhabahu hizi zinajengwa huko kwenye nyumba za ibada, zina siri kubwa. Madhabahu unazoziona kwenye nyumba nyingi za ibada zimebeba siri kubwa na hakuna anayejua. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo tulio wengi hatuna macho ya kiroho, tuna macho ya mwilini. Tunaitazama madhabahu hii kwa nje, lakini ukiitazama madhabahu kwa ndani, yani ukitazama kiroho, utaona mambo ya ajabu yaliyokaa kwenye hizo madhabahu. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Yako mambo huko ya kutisha huko. Unaweza kukuta madhabahu imekaa vizuri, kaa vizuri madhabahu hii, unaweza kukuta ina nguvu za Mungu za kuwahudumia watu ambao ni wagonjwa, za kuwahudumia watu ambao shetani amewaonea. Wanapokanyaga kwenye madhabahu hizo, kama madhabahu hiyo imesimamishwa kwa msingi wa Mungu huyu, Mungu anajifunua kwao na kuwahudumia watu wake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama utaenda kwa Mungu huyu asiyejulikana, madhabahu hii ambayo imeandikwa Mungu asiyejulikana, Mungu huyu hawezi kuwa na huruma.
Mungu huyo anawaonea watu, anawafanya watu kuwa watumwa. Anaweza akatenda miujiza mingi huko duniani, miujiza ikatendeka, lakini nyuma yake hiyo miujiza kuna malipo. Watu wanafikiri wanatoa sadaka, lakini wananunua hizo huduma, wananunua huo uponyaji, kama vile unavyoenda kwa mganga tu wa kienyeji. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wanakimbilia huko kwenye hizo madhabahu ambazo hazijulikani, wanakwenda huko, wanatafuta nini huko? Wanatafuta msaada huko, wamepita kwenye mazingira magumu, na wao wanafikiri wanaonea huruma, lakini kwa kweli hakuna anayeonea huruma. Watu wamekaa hapo wanakusanya fedha tu. Mungu hatangazwi hapo, anazungumza kutoka midomoni, sio ndani ya moyo. Tunataka Mungu yule anayewaonea watu huruma, hata kama hawana kitu, Mungu anawaonea huruma, anawapigania na kuwatetea. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa Jumapili tuliangalia madhabahu moja. Na nilisema madhabahu hii inaitwa madhabahu ya uzinzi na uasherati. Hii ni madhabahu moja mbaya sana. Nilikueleza jinsi ambavyo inavuruga maisha ya watu, jinsi ambavyo inawaunganisha watu huko. Mtu yeyote anayeshiriki kwenye mambo haya ya uzinzi, kama amezini na amefanya uasherati huko, anaunganishwa na madhabahu hii. Na nisikia anachokwambia. Sasa jiulize, umekuwa na mahusiano na watu wangapi ambao Mungu hakukuruhusu uwe nao? Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi wameunganishwa huko, na nilikwambia hii madhabahu inaharibu akili za watu, inaharibu akili za watu. Watu wanaweza wakatembea bila ya nguo, lakini ukafikiri wamevaa nguo, lakini katika ulimwengu wa roho wako uchi. Mabinti wanavalishwa vinguo vifupi, mapaja yao yako nje, vitovu vyao vinaonekana, na wao wanafikiri kwamba wamependeza, lakini kwa kweli hawajapendeza, wamebeba uharibifu mkubwa, wameharibiwa. Nini kinawaharibu? Wanafikiri wakivaa vile watawavutia watu na kuwashawishi watu waone kwamba wamependeza. Bwana asifiwe. Na nilikueleza madhabahu hizi zina tabia ya kuwa na mavazi ya madhabahu. Ukienda huko duniani utakuta wadada na wakaka wanavaa mavazi ya hovyo, wapo. Sasa hivi mabinti wengi sana wanapenda kuvaa suruali. Sinielewe vibaya, sijamkataza mtu asivae suruali, lakini nenda kacheki nguo zao wanazovaa, wanatafuta nini? Wanatafuta mapaja yao yaonekane na watu wasifie. Na mwanamume akiona maumbile ya mwanamke anakuwa ni dhaifu kuliko wanavyofikiria. Hataangalia tu, hatazunguka tu, ataenda na kurudi tu. Kwa nini? Kwa sababu amemuona binti huyu anapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikwambia madhabahu hii ni madhabahu. Watu waliokuwa na mahusiano na madhabahu hii, hata wakiwa kwenye ndoa zao bado watapata shida. Na kwa sababu mwanadamu ameumbwa kuficha, mwanadamu ameumbwa kuwa na siri, hawezi kumwambia mtu yeyote. Ataota ndoto hizo hata kama ameolewa, hata kama ameoa, ataota ndoto za kuwa na wanawake huko katika ndoto, ataota tu anazini. Kwa nini anaota? Kwa sababu hii inamkumbusha, inamwambia wewe ni wa kwetu, wewe ni wa kwetu, kwa hiyo lazima tukutembelee. Watakutembelea. Bwana asifiwe. Na nikwambia dalili yake moja madhabahu hii, unapofundisha kanisani na kuhubiri, wewe na utakuwa na watu wengi sana wanaokukasirikia, wanafikiri unawasema, lakini wasemi, unajaribu kuwasaidia wao watoke kwenye madhabahu hii, kwa sababu imewaunganisha, imeharibu fikra zao, imeharibu mfumo wao wa maisha. Na hii madhabahu inawafanya hata watu wasio na aibu. Mtu anaweza akaolewa hapa akawachika, anaweza akaenda kanisa moja akaolewa hata mara tatu. Na nisikia anachokwambia, lakini mwenyewe anaona kitu cha kawaida kabisa. Tena anaweza akajituma kwenye mitandao ya simu kwamba sasa nimepata mchumba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na wote wanaenda huko, unakuta tu kila mwanamume anaenda analipa mali. Sasa wewe umekuwa na urembo gani kila tukulipie mali wewe kila mahali? Una kitu gani cha ajabu kinachowashangaza wengine huko duniani? Ni hizi madhabahu zinafanya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini pia tuliona namna ambavyo sadaka inavyoweza ikatumika kumuunganisha mtu na madhabahu. Tulisoma pale kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 25, tuliangalia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Unaona namna ambavyo watu wameunganishwa. Lakini pia tuliangalia jambo la nne, tukasema jinsi madhabahu hizi za shetani zinavyoweza kuzuia au kuyakataa mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Hii madhabahu inafanya mambo hayo, inaweza ikazuia. Wanaweza watu wakaingia kanisani wakatoka vile vile walivyo. Kwa nini wanalikataa lile neno? Madhabahu hii inakataa kwa sababu inajua kwamba inafanya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulipokuwa tunaomba, sitaki nikwambie watu, lakini nilikuwa naombea mambo haya. Akaja yule shetani ambaye anaitwa Lucifer, kaja na vurugu nyingi sana, akanieleza kwamba kwa nini nataja mambo yake, kwa nini nazungumza siri zake, akanikasirikia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alitueleza vitu vingi kwamba kwa nini nataja mambo haya mimi. Yeye amewakamata watu wengi sana, kwa nini ninawafungua fahamu zao? Na mimi nilitaka kujua unafanyaje? Akasema watu ninawatumia mimi huko duniani, na madhabahu hizi saba ananiambia ziko kuzimu, ndiko makao yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie jambo lingine hapa. Twende tuangalie jambo la tano. Tuangalie jambo la tano. Natamani tuzungumze kidogo. Jambo la tano. Madhabahu saba za shetani zinasimamiwa au zinaongozwa na vichwa saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu hizi saba za shetani zinasimamiwa au zinaongozwa na vichwa saba. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. Bwana asifiwe. Sura ya 12 na mstari ule wa 3 anazungumza maneno haya. Anasema hivi. Mstari ule wa 3 anatuambia maneno mazuri. Anasema ikaonekana ishara nyingi mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vile vichwa vyake vilemba saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa unaona hapa anatueleza huyu joka anayetajwa hapa, anatajwa ni kama vile shetani. Unanisikia anachokwambia? Anatajwa vichwa vyake saba, alafu anataja na zile pembe 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu joka anayezungumzwa hapa, yani huyu shetani, huyu ana majina mengi sana, sio kwamba ana jina moja. Ni kama vile unavyoona Yesu huko duniani anavyoitwa. Yesu anaitwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ndivyo anavyoitwa. Anaitwa Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, ndivyo anavyoitwa, na yeye ana majina mengi. Sasa na yeye shetani alivyo, na yeye ana majina mengi. Ana jina lake jingine hilo anaitwa joka. Ana jina lake jingine huko anaitwa Ibilisi na shetani. Lakini kuna sehemu nyingine Biblia inamuita nyota ya alfajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yeye ana majina mengi. Kusoma Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 ule mstari wa 7 anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaona anachotueleza Yohana. Haya ni maono ambayo Yohana alikuwa anayaona kule kwenye kisiwa cha Patmo. Anaeleza mapambano yaliyokuwepo huko mbinguni. Na nisikia anachokwambia. Anaeleza yule joka akapigana na wale malaika, lakini akashindwa, akatupwa huko chini. Nyoka huyo audanganya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anatueleza namna huyu nyoka alivyotupwa huko chini. Na nisikia anachokwambia. Lakini anachotaka uone linatajwa jina lake pale. Anaitwa Ibilisi na Shetani. Ndivyo anavyoitwa. Sasa watu wanafikiri labda shetani ni mti. Shetani ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini anatupwa huku? Huyo alikuwa ni malaika. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Ambalo jina lake lingine anaitwa Lucifer. Ndiye Mungu wa dunia hii. Unaona amewakamata watu wengi sana huko duniani. Na ukikutana naye anajisifu, anasema ninao watu. Na anawataja watu wake. Anataja walevi, anataja wazinzi, anataja wachawi, anataja washirikina, anataja waganga wa kienyeji, anawataja watu hawa. Anasema watu hawa ni wa kwake. Yeye anawamiliki, anawapa kazi wafanye. Unapoona wanaloga, maana wametumwa na huyu shetani. Unapoona watu wanazini na kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, yale mambo ambayo Mungu ameyakataza, wanadamu wanapoyafanya, huyu joka Ibilisi na shetani, yeye anawaambia nendeni mkafanye mambo haya, na hawana nguvu ya kukataa. Kwa nini hawana nguvu? Hawana nguvu kwa sababu yeye ndiye anayewatuma waende huko duniani. Wanafanya mambo ambayo Mungu aliyakataa, lakini wao wanayafanya haya mambo. Kwa nini wanayafanya? Kwa sababu nyuma yake yupo yeye anawaambia nendeni, na anawapa nguvu na ujasiri, anawaondolea aibu. Hata pale ambapo wamevaa nguo, anaweza akawavua nguo wakatembea bila ya nguo huko duniani. Kwa nini wanatembea? Wanatembea kwa sababu yeye anawatuma. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vichwa ni nini? Vichwa ni vingi, kichwa ni kimoja. Kichwa ni kiongozi. Kama kichwa ni kiongozi, ujue pia ni msimamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona Biblia inazungumza juu ya kichwa, maana yake ni kiongozi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ngoja tusome kwenye Biblia. Twende kwenye kitabu cha Kutoka pale sura ile ya 18, sura ya 18 mstari ule wa 25 Kutoka. Kumbuka tunaangalia kuhusu kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 18, sura ya 18, sura ya 18 na mstari ule wa 25, mstari ule wa 25 anasema maneno haya: Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akafanya yote aliyoambiwa. Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Musa anawaweka wale watu, alafu Biblia inasema akawafanya wawe vichwa, maana yake waongoze wengine. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso. Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ile ya 5 na mstari ule wa 23 anasema maneno haya. Anasema hivi: kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mume ni kichwa. Unanisikia? Sasa hatari nyingine inakuja hapo, wakina mama wakati mwingine wanataka kuchukua nafasi za waume zao. Mama anataka kuwa kiongozi wakati yeye sio kichwa, yeye ni mwili. Bwana asifiwe. Sasa mistari inatuonyesha kabisa kwamba kumbe kichwa ni kiongozi. Kichwa ni kiongozi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaposoma pale kwenye Ufunuo, unaona zinatajwa zile pembe 10 zile zinatajwa pale kwenye Biblia. Pembe zile ni nini? Shetani na falme zake 10 zinafanya kazi pamoja na madhabahu hizi. Na nilikwambia wakati naomba Mungu nataka kuja kufundisha somo hili, nilikuahidi kwamba nitakufundisha juu ya ufalme wa Mungu. Lakini nilipokuwa naomba nilisikia sauti inaniambia kwamba hauwezi kuwafundisha ufalme wa Mungu kama hujawafundisha madhabahu saba za shetani. Na mimi nilitaka kujua kwa nini, akaniambia hawataweza kushirikia huo ufalme, hawatashinda kwa sababu watakuwa wako nje ya madhabahu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazo hizi pembe zake 10 ziko huko, na pembe ni kitu kinachokaa juu. Kama pembe ni kitu kinachokaa juu, maana pembe haikae chini. Kwa hiyo pembe ni ishara ya falme hizi za shetani. Ziko falme 10. Anataja habari za yule mnyama unayemuona. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa hizi haziwezi kufanya kazi bila ya madhabahu. Haziwezi kufanya hizi falme. Lazima kuwe na madhabahu. Na kama vile unavyoona ufalme wa Mungu hauwezi kuwepo mahali bila kusimamisha madhabahu. Ili ufalme wa Mungu uwepo mahali lazima madhabahu isimamishwe. Unasikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bila ya kuwa na madhabahu ufalme wa Mungu hauwezi kuwepo hapo, hauwezi. Na shetani anajua haya mambo, ndio maana anaweza akaja katika kanisa akaondoa ufalme wa Mungu akaweka ufalme wa giza, na watu wakaingia kanisa hilo. Mmenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikwambia kwamba madhabahu hizi si za leo, zilianza toka zamani, yani toka kale. Hizi madhabahu zipo hizi madhabahu na zipo mpaka leo. Watu wanafikiri hazipo, watakubishia, lakini sisi ambao tumepita kwenye vita vya magonjwa na mateso na maumivu, tuliomba sana magonjwa yale ya kupona. Unaona ndani hali haibadiliki. Tuliposimama na Mungu ndipo Mungu alipoanza kutuonyesha madhabahu hizi moja baada ya nyingine, na unaona ukipiga ile madhabahu lile tatizo halijirudii tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu sura ile 23, Hesabu sura ile ya 23 anasema maneno haya, anasema maneno haya, anasema hivi, mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi: Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona huyu Balaki unamuona anamwambia mfalme, nijengee hapo madhabahu 7. Swali langu nilokuwa najiuliza, mfalme ni mkubwa, Balaki anatoa wapi mamlaka ya kumwambia nijengee madhabahu 7? Alitoa wapi nguvu ya kumwambia mfalme ajenge madhabahu 7? Alafu akampa na maelekezo na maagizo. Na nilikwambia kule mwanzoni, kama unakumbuka, kwamba tabia ya madhabahu huwa zinatoa maelekezo na maagizo. Nani anatoa maelekezo na maagizo? Aliyekaa kwenye hicho kiti ndiye anatoa maelekezo na maagizo.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukafikiri Balaki alikuwa ni mtu wa kawaida, maana alikuwa na kitu chake. Na ukumbuke alienda kumuomba aje awalaani Israeli. Kwa nini alienda kumuomba? Balaki alikuwa akibariki kweli anabariki, akilani kweli analani. Kwa hiyo alienda kumwambia huyu mfalme, alienda mfalme wa Moabu huyu alienda kumwambia njoo nilanie watu hao kwa sababu naona wanaongezeka, akaenda kuwalani. Lakini alishindwa. Kwa nini alishindwa? Kwa sababu madhabahu ya Mungu ilikuwepo na ilikuwa na nguvu kuliko madhabahu za kwake saba. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naposoma mimi huwa najiuliza, huyu jamaa alitoa wapi nguvu hii? Wewe nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka hapa pia utambue jambo hili. Utambue kwamba ndani, yani vichwa hivi ndani yake kuna roho saba za shetani. Unapoona vichwa saba ndani yake kuna roho saba za shetani. Na roho hizi ziko huko duniani, zinafanya kazi mpaka leo. Ziko kwenye makanisa ukienda, ziko kwenye siasa, ziko kwenye kilimo, ziko kwenye uchumi, ziko kila mahali. Hizi roho saba za shetani zipo, unazikuta. Roho ni nini? Roho ni kitu chochote kisichoonekana kwa macho haya ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa roho hizi ziko ndani ya vichwa hivi saba, na ndio maana nilikwambia kwamba kichwa ni kiongozi, na nisikia ninachokwambia. Sasa kama mtu anamtumikia Mungu, maana yake roho ya Mungu ndio itakayomuongoza mtu huyo kufanya mambo ya kimungu. Na kama mtu anamtumikia shetani, roho ya shetani ndio itakayomuongoza kufanya mambo ya shetani. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usifikiri shetani amekaa kijinga kijinga, alikuwa anajua. Kwa hiyo alisimamisha kila kitu chake huko duniani, alikisimamisha. Kwa nini alisimamisha huko? Isiwe rahisi kumuondoa. Na ndio maana umeona kuna watu wanaweza wakaokoka alafu baadaye wokovu ukawashinda. Na wengi tunawacheka, tunafikiri kwamba wameacha kwa kitu cha kawaida. Madhabahu hizi zinawavuta. Kama hizi madhabahu ndani yake kuna roho saba, ukumbuke ni roho zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Nilikwambia kwamba shetani hana kitu cha kwake, hana. Yeye anaiga kila kitu kutoka kwa Mungu. Ndivyo tunavyoambiwa kwamba Mungu pia ana roho, kuna roho saba za Mungu zinaitwa hizo. Kuna roho ya hekima na shauri, kuna roho ya uweza na ufahamu, ziko nyingine. Sasa Mkristo anapaswa atumie roho zile zote. Kama akiona hana hekima anatakiwa atumie roho ya hekima, akiona hana ufahamu anatakiwa atumie roho ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na jana nilipokuwa naomba, wakati naandaa mafundisho haya, ndani yangu nikaisikia sauti inaniambia, wafundishe Wakristo wasijue roho saba za shetani zinazotoka kwenye madhabahu hizi. Roho hizi zina nguvu kuliko unavyofikiria. Ndio maana nilikwambia kazi ya roho hizi ni kuwafuatilia watu hata kama umeokoka, kwa sababu hawazijui, zitawafuata. Ndio maana wanarudi kwenye zile madhabahu, wanakuja kanisani mchana, lakini usiku wanarudi kwenye mambo yao, wanaendelea na mambo yao, wanafanya mambo ambayo Mungu ameyakataa, wanayafanya. Kwa nini wanayafanya mambo haya? Wanayafanya mambo haya kwa sababu roho hizi zimewazidi nguvu. Wewe unafikiri kwa nini Yesu alisema nitawaletea msaidizi? Kwa nini alisema? Yesu alikuwa anajua kwamba bila Roho Mtakatifu hamwezi. Sasa Wakristo wengi sana hawampi nafasi Roho Mtakatifu. Wanaweza wakatumia akili, wanaweza wakatumia nguvu walizokuwa nazo, ukafikiri wana imani, lakini hawana imani. Kwa kweli imani yao haipo kwa Yesu, imani yao ipo kwenye kazi zao na biashara zao. Nilisikia ninachokwambia. Na ndio maana nimekwambia kwamba unaweza ukaenda kanisani ukakuta Wakristo wanauza pombe, wanauza bangi, wanafanya uzinzi na uasherati ili waishi. Kwa nini wanafanya mambo yale? Hawana Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa naye atawakataza mambo haya, alafu atawaonyesha cha kufanya. Akiwa na Roho wa Mungu atakwambia hiki unachofanya sio sawa, tulia, mimi nitakwambia cha kufanya, na Mungu atakupa cha kufanya. Shida inakuja ni pale kuvumilia ili Mungu aseme. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, kanisa lina hatari kubwa sana. Kanisa linapokosa nguvu ya Roho Mtakatifu litafanya mambo ya ajabu, kwa sababu hakuna roho itakayowaongoza. Hakuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, Mungu huyu ni mwaminifu sana. Kama tunasimama na Mungu huyu atatuonyesha mambo mengi mazuri ya kufanya, mengi atatuonyesha. Sasa watu wanatudanganya huko duniani, anakwambia ili ufanikiwe lazima ufanye biashara. Sio kweli. Sio kweli. Unaweza ukafanya biashara hata mama ntilie tu na ukafanikiwa. Unaweza ukawa na biashara ya genge tu na ukafanikiwa. Mimi nisikia watu wa Mungu wanachoambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko madhabahu nyingine Siwezi kuisema hapa hii. Hii inaitwa madhabahu ya dini. Sitaki kuifundisha hapa. Madhabahu hii tabia yake moja, inaweza ikampinga Yesu, inaweza ikamkataa Yesu. Ndiyo tabia yake. Kusoma kwenye Biblia kule utaikuta, lakini haitaji kama madhabahu ya dini. Biblia inazungumza juu ya watu waliokaa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie jambo jingine hapa. Twende tuangalie jambo hili, jambo la sita. Tuangalie jambo la sita. Jambo la sita, madhabahu ya Mungu. Nataka tuiangalie madhabahu hii ya Mungu, jambo hili la sita. Hii ndio madhabahu kubwa na yenye nguvu kubwa kuliko madhabahu zote za shetani. Madhabahu ya Mungu ndiyo madhabahu kubwa na yenye nguvu kubwa kuliko madhabahu zote. Madhabahu hii ipo tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, ilikuwepo. Umenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Sasa ili uone nguvu zake na uzuri wa madhabahu hii, ni lazima kwanza ujifunze na uzijue zile madhabahu nilizokuambia saba za shetani. Ukizijua zile, ndipo utakapokuja kujua uzuri wa madhabahu hii na nguvu ya madhabahu hii. Umenisikia mtu wa Mungu? Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa ni Mkristo tu wa kawaida, na nilikuwa naenda kanisani kila Jumapili, na kwenye jumuiya nilikuwa natoa michango mingi sana, lakini michango ile nyuma yake nilikuwa natoa ili siku nitakayokufa nizikwe. Bahati mbaya sikufa, nikaja nikaokoka. Siko tani, ndio nilichokuwa nafanya. Jumuiya ikiwa na sherehe wanakupigia simu, aisee, kuna sherehe hapa hivi na hivi, naambia haina shida, mimi nitatoa ndoo ya mafuta, nitatoa na kuni na kreti la soda. Basi kule kwenye jumuiya wanakuona wewe ndio mfadhili wao, wanafikiri labda wewe ni muhindi fulani hivi. Unanisikia? Lakini kila Jumapili naenda kanisani, ila kwa waganga naenda, na pombe na kunywa. Kitu gani nilipookoka kilinifanya niache pombe? Umenisikia? Nilianza kujifunza kutaka kuona uzuri wa Mungu na kutaka kujua madhabahu yake inafanyaje kazi. Nilijua. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Yaani lazima tuangalie hizo madhabahu za shetani. Ukizijua zile, hata nikikufundisha namna ya kuzishughulikia, utakwenda kuzishughulikia mwenyewe, na utakapozishughulikia utaanza kuona matokeo ya mabadiliko kwenye mwili wako na kwenye maisha yako, utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa ni lazima tuiangalie madhabahu hii. Na nisikia mtu wa Mungu, tuiangalie madhabahu hii. Shida inakuja kwamba wengi madhabahu hii hatuiangalii kiroho, tunaiangalia kimwili. Wengi wanaangalia mfano wa madhabahu hii. Sasa huu ni mfano tu wa nje, lakini mimi natamani kuona watu wanaiangalia madhabahu kiroho, imebeba nini? Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kiroho ndipo utaweza kupata matokeo mazuri, na kama ukiangalia kimwili hutaweza kuona matokeo ya hiyo madhabahu, hutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumza kimwili, maana yake unazungumza vitu vinavyoonekana, yaani mimi nakuona wewe na wewe unaniona mimi, lakini kuna vitu vya kiroho visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanapata tabu kidogo napoona Wakristo wanaweza wakanunua simu mpaka za milioni, lakini hawawezi kuwa na Biblia wala tenzi, hawawezi kuwa nazo. Na wao wanaona kitu cha kawaida kabisa, wanaona kitu cha kawaida. Juzi nilimwambia katibu, ninatamani kuanzia sasa watu wakija kanisani tutakuwa tunaweka kikapu pale, unaweka simu yako pale, alafu wakati wa kutoka simu yako unaijua, utakuwa unaichukua. Sijui kama nitakuwa nimefanya dhambi, hata sijui. Makanisa mengine ukienda unakuta vimeandikwa vibao nje, zima simu yako. Hapa simu inaweza ikaita na mtu akatoka nje akaenda kupokea. Anaona kitu cha kawaida kabisa. Kwake mawasiliano ya nje ni muhimu kuliko mawasiliano yake na nani? Na Mungu. Anaogopa atapoteza wateja. Ngoja nikwambie, hakuna Mkristo yote aliyekaa na Mungu akapoteza wateja. Mimi nakwambia, hakuna. Hakuna. Mimi nisikia watu wa Mungu anachoambia. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko madhabahu huko inayosimamia mambo ya biashara. Iko madhabahu huko inayosimamia mambo ya biashara na uchumi. Na madhabahu hii inawafanya watu wengi sana wasio na mahusiano na Mungu. Wanakuwa na mahusiano na biashara zao, wanakuwa na mahusiano na mambo yao ya kiuchumi, lakini Mungu hana nafasi. Hana nafasi. Na tunao makanisani kila Jumapili tunao.
Ukisimama kuhubiri muda mrefu, wanaona kama unawapotezea muda, wanatamani waende, wanashindwa tu kukuambia, kwa sababu ukihubiri unawatolea macho. Kwa hiyo wanajua wakikwambia utawafokea, lakini ndani ya mioyo yao wanaumia, wanatamani kwamba huyu jamaa amalize. Na mimi wanawaambia hapa mahubiri ni saa nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kama kanisa au Wakristo, sisi tunatakiwa kutengeneza mahusiano na madhabahu hii ya Mungu aliye hai. Tunatakiwa kutengeneza mahusiano na Mungu, tutengeneze mahusiano na madhabahu hii ya Mungu aliye hai. Tunapotengeneza mahusiano na madhabahu hii, tutaanza kupata majibu ya maisha yetu. Tunapokuja kwenye madhabahu hiyo, tutaanza kuona nguvu za Mungu. Tunapokuja kwenye madhabahu hiyo, tutaanza kuona Mungu akisema. Tunapokuja kwenye madhabahu hiyo, Mungu hatakaa kimya, atasema kwa ajili yako. Ukikaa kimya, ujue, angalia mahusiano yako na hiyo madhabahu, angalia. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 7, mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujiulize maswali unaposoma mistari kama hii. Jiulize maswali mwenyewe, jiulize maswali. Kwa nini huyu jamaa alijenga madhabahu? Nani alimwambia? Hauoni mahali popote Mungu akimwambia nijengee madhabahu. Lakini alipotoka Mungu anamuita anamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kabla hajafika safari yake, anaenda mbele, anajenga madhabahu. Wewe sikia mtu wa Mungu anachokwambia. Kwa nini anajenga madhabahu? Alikuwa anataka kujenga madhabahu ili Mungu yule aliyemtokea anapotaka kuzungumza naye akae kwenye madhabahu ile, ili Mungu akisema amsikie kile anachokisema. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nisikilize. Ni ngumu sana kumsikia Mungu kama mahusiano na madhabahu hii una ngumu sana. Unaweza ukasikia sauti ya mchumba wako, unaweza ukasikia sauti ya mume wako au hawala uliyekuwa naye, unaweza wasikie sauti yake, lakini usisikie sauti ya Mungu wako akisema, usisikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi tunaposoma Biblia tujiulize maswali. Lakini mimi nilikuwa najiuliza maswali, kwa nini huyu jamaa alijenga madhabahu? Kwa nini alijenga? Na utaona mchezo ule ule aliofanya Ibrahimu alipojenga madhabahu. Ukienda kwa Isaka naye alijenga madhabahu. Ukienda kwa Yakobo naye alijenga madhabahu. Kwa nini walikuwa wanajenga? Walikuwa wanajenga ili Mungu aendelee kusema nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokujua kumetufanya Wakristo wengi sana kuishi kwenye mateso makubwa sana. Wengi sana tumeingia kwenye ndoa. Unanisikia nachokwambia? Tumenunua viwanja, tumejenga na nyumba, tumefanya na kila kitu, lakini ni madhabahu ipi inayotawala hapo ulipo kwenye ndoa yako? Madhabahu gani inayotawala? Kwenye biashara yako, madhabahu gani inatawala? Kwenye maisha yako, madhabahu gani inatawala? Ipi? Unaweza ukaingia kwenye ndoa ambayo madhabahu inawataka wawe wanaoa mwanamke zaidi ya mmoja. Ngoja nikwambie, hata ukikaa na kulia na maumivu mengi, atatoka tu nje. Nini kinamtoa? Madhabahu ile inamwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama utapata mwanamke ambaye ameunganishwa na madhabahu hii, atakaa nyumbani kwako, utamtazama, utaona ametulia, lakini kwa kweli atakuwa anakwenda huko nje. Nini kinamsukuma? Madhabahu za giza zinamwambia toka uende. Na anasikia, nilikwambia Jumapili kwamba kuna watu wanasikia kiu ya kufanya ngono kuliko kiu ya kunywa maji. Anasikia kiu ya kufanya mpaka mwili wake unakosa nguvu. Lakini akija kanisani ataimba kwaya, ataongoza kuabudu, atahubiri, ataombea watu, lakini huko mambo yake anayoyafanya anayajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisema hivi wengi wanakasirika, lakini huna sababu ya kukasirika. Hakuna sababu ya kukasirika. Kubali kujifunza ili uweze kupona. Na ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wanafikiri anaponya ugonjwa tu, wanafikiri anaponya ukimwi, anaponya kansa, anaponya malaria. Anaponya roho yako kwanza na nafsi yako ili zipate kumwabudu yeye. Sasa hawezi akakuponya tu kama madhabahu yake haina nafasi kwako. Mimi mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikwambia Jumapili kwamba unaweza ukaenda huko mtaani Watu wakikuona unavyoimba kwaya, unavyoabudu, unavyoombea watu, wao wenyewe wanashangaa, wanasema aise, kumbe na huyu naye ni mwanakwaya, kumbe na huyu naye ni mtumishi. Lakini moyoni mwao wanasema aise, kweli Mungu hana watu, cheki huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima ujue hapo ulipojenga nyumba ni madhabahu gani inatawala hapo. Na ndio maana kuna watu wana nyumba lakini hawapati usingizi, wanapata tabu siku na mchana, hawawezi kulala usiku, hawalali mchana. Kwa nini? Ile miungu inawasumbua iliyokaa kwenye zile madhabahu, inawaambia ili mkae hapa lazima mfuate desturi zetu, ili mfanye biashara hapa lazima mfuate desturi zetu, ili ukae kwenye ndoa hii lazima ufuate desturi zetu. Bwana asifiwe. Hujawahi ona wanaingia kwenye ndoa mawifu wanakuwa na nguvu kuliko aliyekuwa? Hujawahi ona? Wanakupangia mpaka cha kufanya, lakini uliyeelewa ni wewe. Watakuja kwako, wataingia jikoni, wataingia choni, wataingia mpaka kwenye chumba, na wanataka wajue kaka yao amekula au hajala. Unatakiwa tu uambie, si kazi yenu kujua amekula au hajala. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo haya kabla hatujaendelea, nikuonyeshe madhara yanayoweza yakampata mtu ambaye hana uhusiano na madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhara yako mengi, na mimi najaribu kuangalia muda wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuonyeshe madhara, nitasema kwa haraka haraka kidogo. Dhara la kwanza ambalo linaweza likampata mtu ambaye hana mahusiano na madhabahu ya Mungu aliye hai ni kukosa usikivu wa Mungu anaposema au neno lake linapopita au linapohubiriwa. Umenisikia? Ngoja nikwambie, mimi nina mke na watoto eh? Unafikiri watakavyonisikiliza watoto wangu ndivyo watakavyonisikiliza wa kwako eh? Kwa nini wa kwangu watanisikiliza kuliko wa kwako? Unajua kwa nini? Uhusiano. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa na Mungu ndio vile vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi, sisi ni Anglikana. Unafikiri mtakavyonisikiliza ninyi kama mchungaji wenu ndivyo wadhehebu jingine watakavyonisikiliza? Umenisikia ninachokwambia? Hawatanisikiliza kama nitakavyosema kwenu. Watakupa heshima yote kwamba wewe ni mchungaji, lakini hawatakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa kwanza anasema hivi, ni heri kukaribia ili kusikia kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Lakini unaona anazungumza uendapo nyumbani kwa nani? Uendapo nyumbani kwa Bwana. Ni heri kukaribia ili kusikia kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Kumbuka nilikwambia kama mtu hana mahusiano na madhabahu hii, hata mchungaji akisema hawezi kusikia maagizo ya mchungaji anayosema. Kwani wangapi niliwaambia mje na Biblia hapa mnazo? Si hamna. Kwa nini hamna? Hamkupokea maagizo niliyotoa kwenye madhabahu hii. Ningetoa mngesema mchungaji alituagiza tena na Biblia. Ndio maana shuleni wanatumia viboko. Mwalimu akisema, mwanangu yule mdogo ananiambiaga, baba mwalimu amesema twende na maji. Kwa asubuhi naamka anamjazia maji lita 1.5 aende nayo shuleni, kwa sababu mwalimu kasema. Anapokea maagizo kwa sababu nyuma yake kuna viboko. Lakini kanisani ukisema, kwani unafikiri watu waweza kununua Biblia? Hamna, wala sio hamna. Nao. Ila tu haina maana kwako. Umenisikia ninachokwambia? Bwana asifiwe. Sasa mimi shida yangu moja, mimi kusema uongo huwa, yani hapo ndo nimeshinda. Naonaga tu bora niseme. Si unajua nataka nikusifie. Ah, umependeza wewe. Yaani wewe utaenda mbinguni tu kabisa, wewe utaenda. Yaani wewe imbaga tu na kwaya utaendaga. Bwana asifiwe. Sasa ni kukosa usikivu. Sasa watu wengi wanashinda kumsikia Mungu anaposema. Na ndio maana hatujui kama Mungu amesema. Mimi nisikia mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Dhara la pili ni kukosa amani akiwa kwenye nyumba ya ibada. Anakosa amani. Sinafahamu maana ya kukosa amani eh? Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa shuleni hapa katibu unafanya na homework. Nasema hebu niambie tulisoma mstari gani? Utaona tu macho ya watu wanavyozunguka hivi. Unajua haelewi wala hakumbuki chochote. Naangalia hapa wanakwaya wangu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho hamna mwenye Biblia hata mmoja, hakuna.
Na hawatanunua mpaka Yesu atakaporudi. Sasa wananunua za nini? Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakosa amani. Kuna watu wakija kanisani wao wanakosa amani tu, anakosa amani, na ndio maana anatamani ibada iishe haraka ili aende. Na wengine wanakaa nyumbani, eti mgeni akija anasema alikuja mgeni, kwa hiyo sijaenda kusali. Yaani mgeni anakuweka nyumbani badala ya kumwambia umekuja leo ni siku ya ibada, twende wapi? Kwa hiyo kuna watu wanaomba tu mgeni aje ili na yeye asiende kanisani kabisa, anaomba akija anakaa anasema eti watanilaumu. Acha wanilaumu, tutakuja hapa kwanza. Ndio maana Wasabato zamani walikuwa wanapika kande Ijumaa. Pika kande Ijumaa. Jumamosi wapi? Sisi Wakristo bwana, tena sisi hapa. Mgeni akija anasema ngoja nikaage nyumbani, mgeni amekujaga. Sasa unakuta mtu kakaa tu na yeye anaona raha, lakini hajui siku ile moja anapoteza kitu cha thamani kwa Mungu wake kuliko anavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dhara la tatu litamfanya mtu huyu kuishi chini ya kiwango alichokusudia Mungu. Kuna kiwango ambacho Mungu amekusudia tuishi. Sasa kukosa na mahusiano na madhabahu hii kutamfanya mtu kuishi chini ya kiwango alichokusudia Mungu. Kuna kiwango ambacho Mungu amekusudia mwanadamu aishi tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Mmoja wapo, mwanadamu aliumbwa kumtegemea Mungu. Ukiona unategemea mali ulizo nazo, subiri ufilisiki. Ndio wengi unakuta akifilisika, pressure anakuja. Pressure akija na rafiki yake anaitwa sukari, anamwambia mlango umefunguka, njoo tukae. Unakuwa nao hawa na mwenyewe unatangaza, msiniuzi, mna pressure. Msiniuzi. Mtu akiniuzi sasa hivi itapanda. Tena anatangaza vizuri, asemi hiyo pressure unaosema mimi nafupisha, anasema B British Petroleum, kampuni la mafuta hilo. Bwana asifiwe. Madhara ya tatu, kuwa na hasira wakati wa mahubiri na kufikiri kwamba anasemwa yeye. Nimekwambia pale mwanzoni, madhabahu hizi zinawazuia watu kupokea uponyaji. Kwa hiyo unajikuta wakiwa nyumbani mwa Bwana wana hasira kweli kweli, wana hasira. Kwa nini? Anasema mahubiri yake yote anatusema, anatusema. Toka kwenye madhabahu, njoo madhabahu hii ya Bwana. Madhabahu hii utasema hili mbona ni la kwangu. Mimi kwa kweli haka katabia ninako. Mimi kauzinzi kamo, kaulevi kamo, kaushirikina kamo. Sasa ukiona umeanza kujihubiria mwenyewe ujue wewe unapona. Lakini ukisema mimi mara ya kwanza kabla sijaokoka nilikuja kuambia Bwana kuna mchungaji kaja bwana. Bwana jamaa anahubiri huyo bwana. Anahubiri sana huyo mchungaji. Nikasema nitakuja nimuone. Jumapili moja nikaulamba mwenyewe nikachomekea nikaenda kanisani. Lakini nimeenda kanisani kwenye wallet yangu nina vijiti vitatu ambavyo nimepewa na mganga. Vijiti vile kazi yake, nikiweka mdomoni nikija kwako wewe nikikwambia hivi aisee, na shida na 150,000, unanipa? Unanipa wala sikutani. Na nilichukua vile nikaenda kutest mahali nikapata 150,000. Na sijamlipa mpaka leo. Simlipi kwa sababu ilikuwa deni la dhambi. Yule bwana aliniandikia cheki ya 150,000, wala simlipi kwa sababu ilikuwa ni deni la dhambi, na deni la dhambi Yesu alishalipa. Kufika pale mchungaji anahubiri akasema hata wengine jana inawezekana kabisa walikuwa ba na wengine wanakuja kanisani wanahirizi. Nikasema huyu mchungaji hatufai. Nilisema ila ndo nikaokokea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafikiri ni wangapi huko nyuma wanasema kwamba huyu bwana hapa bora hami, wala hami mtu hapa mpaka mpone. Hata sikudanganya, wewe piga dua zako zote mimi siondoke hapa. Ndio kwanza na hata ndio nafikisha mwezi wa 6. Bwana asifiwe. Ndio kwanza nafikisha mwezi wa ngapi? Kwa hiyo usijidanganye hapa mpaka kieleweke. Hasara ya tano ni kukosa hamu sawa ya kuzungumza na Mungu na roho nyingine kusema ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kukosa hamu ya kuzungumza na Mungu na roho nyingine kusema ndani yako. Wewe angalia tu mwenyewe ukikaa, nini kinachosema ndani yako? Angalia usiku. Kuna watu usiku kuna vitu vinaongea huko ndani moyoni, hata hajui anayeongea ni nani. Yaani mtu anaongea hamjui ni nani. Niwaambie habari za yule mama mmoja ambaye alikuja kwenye maombi siku moja tumuombee. Alipokuja kwenye maombi tuombe naye, moja kitu alichonieleza akaniambia hivi, yeye anaweza akaamua kulala siku nzima asijisaidia haja ndogo, ila siku akitaka kwenda kujisaidia haja ndogo, kuna mtu anayemwambia inuka, haya nenda kakojoe. Anainuka anaenda kukojoa, alafu meno yake yalikuwa yanang'oka tu yenyewe. Yaani anaweza akakaa akakuta tu yameng'oka mpaka hapa meno yote hana. Bwana asifiwe. Sasa ndio haya mambo nayokuambia. Roho inaweza ikazungumza ndani huko, inaweza ikawa ni roho ya mzimu, inaweza ikawa roho ya pepo, inaweza ikawa miungu, wanaweza kawa hata wachawi wanazungumza na wewe ndani yako, wanakwambia fanya hivi. Bwana asifiwe. Nyie hamjaona kuna mtu anafanya kazi kidogo lakini anachoka, akitoka hapo yuko hoi, kumbe wenzio wanampigisha deki. Yeye anafikiri anapiga deki sebule yake, kumbe anapiga deki nyumba saba. Akimaliza hapo hoi. Bwana asifiwe. Hasara ya sita, unaweza ukakuta kile unachokifanya kinakufa. Umenisikia mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Unaweza ukakuta kile unachokifanya hakiendi. Unalima kinakufa, unafanya biashara hii inakufa. Mwisho wake unaweza ukajikuta umeamua kuuza bangi. Kwa nini unasema hii ndio rahisi, ndio inauzika? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie, mimi nilikuwa nafanya biashara fulani hivi, nisihitaje jina. Kabla sijaokoka haikunisumbua. Nilipokuja kuokoka, tukawa tukiomba, mwenzangu anaona kuna nyoka mkubwa amekaa kwenye lile eneo la biashara, nyoka mkubwa kweli kweli. Sasa nyoka akiingia kwenye eneo la biashara ana maana yake. Kumbuka nilikwambia nyoka amebeba laana, amebeba kitu kinachoitwa hila. Sasa ukishaona roho ya nyoka iko kwenye biashara yako, hiyo biashara itakufa tu, wala sikutanie, itakufa tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alikuwa anatufundisha vile vitu, na ndio natamani na wewe Mungu akufundishe. Hata hapo unaweza kukuta kuna watu hapo, akifanya hiki kinakufa, akifanya hiki kinakufa. Hujawahi ona mtu ana msingi wa nyumba umekaa miaka 15 mpaka anafanana nao, yaani anazeeka nao. Nani kakuzuia? Kuna mtu mwingine anaweza akatoka huku akaenda akahamia upande huu, huku anapohamia biashara inakufa, ndoa inakufa, kila kitu kinakufa, anabakia peke yake, anafikiri ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alibariki neno lake.